A candidate for the AU chairmanship.
Kwa miongo kadhaa, Raila Odinga amekuwa zaidi ya kiongozi wa nchi ya Kenya. Amejitokeza kama mtetezi wa demokrasia, maendeleo na umoja, si tu nchini Kenya bali pia barani Afrika. Sasa Raila kwa sasa anazungumziwa tena, wakati huu akigombea kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika ambayo inajulikana kama AUC, yani African Union Commission. Uteuzi wake umeleta matumaini mapya. Wengi wanaamini kwamba Raila ana uwezo wa kuibadilisha AU kuwa taasisi inayofanya kazi kwa ajili ya watu wa Afrika na kutimiza ndoto ya the Pan-Africanism.
We can't continue with the business as usual approach.
Tume hiyo mara nyingi imekosolewa kwa kuwa polepole na isiyo ya ufanisi, lakini chini ya uongozi wa Raila mambo yanaweza kubadilika, na hii ni kwa sababu Raila si mtu wa kukaa tu kwenye vyumba vya mikutano, yani boardroom pale. Yeye ni mtu wa vitendo, anaungana na watu wa kawaida na wanaosukuma suluhisho la kweli. Uteuzi wake tayari umeleta kitu cha kipekee, umechochea kiwango cha hamu na mjadala kuhusu nafasi ya mwenyekiti ya AUC ambacho hatujawahi kuona hapo awali.
To do my best, and I've gained a lot of experience in terms of management of public affairs.
Nikisema tu huu ndio aina ya uongozi ambao Afrika inahitaji, kiongozi anayechochea vitendo na kuleta umuhimu kwa taasisi zinazopaswa kuwahusu Afrika wote. Raila anakabiliana na wagombea wawili wenye nguvu sana ambaye ni Mahmoud Ali Yusuf wa kutoka nchi ya Djibouti na Richard Randriamandrato kutoka nchi ya Madagascar. Lakini tuseme kweli, majina haya yalianza tu kujulikana sana baada ya Raila kuingia kwenye kinyang'anyiro. Hasa watu wengi Afrika Mashariki hawakuwa wanawafahamu wa watu kwa sababu Raila ndio jina lake limekuwa pale sana. Hii inaonyesha ushawishi na heshima ambayo Raila anayo barani Afrika. Uwepo wake unahakikisha kwamba masuala yanayokumba Waafrika zaidi ya bilioni 1.4 ya hayataachwa nyuma bila kuangaziwa kwa kina tena sana. Hata kama Raila atashinda nafasi ya mwenyekiti wa AUC, uteuzi wake tayari umeleta mabadiliko ya ajabu, umelifanya ofisi hii kuwa ya umuhimu.
Africa does not need to remain here. We need to develop Africa.
Hamasa iliyoleta na mjadala wa kwanza kabisa uongozi wa Umoja wa Afrika ulioitwa Mjadala Afrika ni ushahidi wa jinsi Raila anavyobadilisha mazungumzo kuhusu uongozi wa Afrika. Mjadala kama huu haungefikirika bila ushawishi na nguvu zake Raila. Tuseme Raila si mgombea tu, ni ishara ya matumaini kwa Afrika bora iliyoungana na yenye nguvu zaidi. Je, sijui unadhani nini kuhusu hatua ya Raila kuwania nafasi ya mwenyekiti wa AUC? Tuambie kwenye sehemu ya maoni hapa ndani ya Newsbreak Kenya, tupate kufahamu maneno iko namna gani.